Road trip after church. Let's go.
The funny thing ni ati we have decided to go for this road trip, lakini hatujui mahali tunaenda. Tumedecide tu juu tumechoka kukaa kwa nyumba, we just get out and go. But we will be using the Garissa Nairobi Highway. So tuende tu mpaka mahali barabara itaishia or something. I got some snacks na kikoi in case kukuwe na park and chill. Hapo tuko kwa traffic bila AC. Oh, tuko na AC. Yes, we have the AC. Kwa hii road trip lazima kitu moja iishe. Either barabara iishe ama gari iishe mafuta, lakini lazima kitu moja iishe. Hii barabara some parts ni rough, ama I think hiyo ndo love language yake. You never know. Huyu msichana ni mrembo, god damn it. Ameiva hata kushinda hizi maembe za Wakamba. But msinikujie guys. This is the pineapple plantation. Mananasi zinaitwa pineapple ama? I think so. Yenye nilisikia rumors, ukipatikana hapo you won't like it. Bado hatujui tunaenda wapi. Bubu ameongoza bubu mwenzake, ni bubu ama ni kipofu? Whatever. Tuende tu na huko mbele. Hapa najua hii Toyota inaona ni kama AI. Kuovertake, kuovertake. Juu Toyota sijui zinakuanga gari za ufala. Anyway, tulienda hapo kufuel, then back kwa barabara. Gari inasikia tu kuenda kuenda. Hakuna kupumzika. Hapa nilisoma nikaona ni Ngoliba. I think Ngoliba Market, yes. Wenye wanajua huku mtaniambia. Acha niwape back shots. Oh, sorry. The back view. Hivyo ndo kunakaa. Nyuma hakuna mtu, so hatuna backbencher ndani ya Mazda. Anyway, hapo ni soko fulani, sijui vile inaitwa. The last time nilikula hizi mahindi ni the time nilikuwa ushago, so I had to buy them nikapike. Ndo hiyo benjo imepita. Hiyo nilisikia inaweza beba ng'ombe, pikipiki, inaweza kubeba wewe na bedsitter yako na kuku na kila kitu. Like in short inaweza beba kila kitu. Hapa barabara ni smooth. Speedometer inachezea to 60. Yes. Hapa ni matu. Inaweza kuwa ma3 pia ukitaka. It depends with your choice. Kama umekuja na matatu inaweza kuwa ma3. But mimi juu nilienda na personal car ni matu vile tu utataka. Huku sijui ni wapi. Tunaenda tu, we twendeni. Let's go, tutajulia huko mbele. Sahii sasa naingia Kitui County. Wenye mmeshindwa na mapenzi, mnaweza nituma daktari kutoka Kitui niwaletee madawa. Hapo witu ka diversion iko hapo mbele ya Kitui. Tukaingia na hiyo njia, sijui mahali inaenda, so the full video iko kwa YouTube. Siku manage kuput all the clips hapa. Link ya YouTube iko kwa caption yangu, click.